Tofautisha kati ya uganga na uchawi. Kuna mtu ametaja uchoji. Wewe
Mchawi ni mtu ambaye ana roho mbaya. Mchawi ni mtu ambaye ana roho mbaya. Mwanzo mchawi tuweza mfananisha na nyoka. Nyoka sana roho mbaya, maanake anakuuma na hata kukula, anakuuma kuacha.
Yo, what's up my good people? Mnakuaje bana eh? Welcome to the weekly updates show episode 7. Kama kawaida tunalipiga jeshi la mtumbili. Niko na mwanangu wa nguvu pale.
Siku zombo ananiita Rajab Waziri, kama kawa kama dawa. Nakwambia yani siku ya leo ni siku nyingine safi sana. Kama unavyotuona tumekuja ki design yake ndugu yangu.
Ya, kabisa.
Mpya.
Yaani sijawahi iona. Alafu sio kwamba tuko na mgeni leo.
Kabisa. Mgeni huyu si kwamba hata amekuja aturoge kama unavyoona, hatujakuja kwa urogi. Lakini tutakuwa tunapiga story mbili tatu tujue ni nani, mbona leo yuko katika namna hii, na pia tuambie mengi zaidi kuhusiana na vazi hili. Karibu.
Asante.
Wanakuita nani mwanzo, alafu tupate kujua zaidi.
Wananiita Neddy 254. Mimi ni msanii. Mimi natokea hapa Mombasa.
Mombasani hapa.
Mombasani 001. Basi sasa kuna wale watu wenye ndo mara yao ya kwanza wanaingia katika weekly update show. Hawajui Neddy ni nani. Who is Neddy?
Neddy ni msanii. Neddy ni msanii. Anafanya nyimbo za Mwanzele.
Okay. Hili vazi wengi tunaliogopa. Kusema ile ukweli. Manake wewe unalionaje mwanzo?
Vazi tu kama vazi lingine.
Mimi hata naogopa kumshika yani. Naogopa kumshika.
Wewe unataka kumshikia nini?
Mimi sio mganga.
Kuna hizi vitu zinani attempt nishike lakini sasa
Sio mganga.
Vazi hili unaliona huku upande wa Mombasani, watu wanalipokea kweli?
Sana sana sana.
Watu ni wengi wanalipenda.
Sana kabisa.
Ndio.
Hata juzi tumemwona Kindiki amevaa.
Kindiki. Kwa hivyo ni kwamba basi ndo vazi la mjini.
Vazi la mjini.
Mziki wa Mwanzele.
Mziki wa Mwanzele.
Sasa hii hapa juu ina present nini? Kwa sababu unaona zote ziko na rangi tofauti. Hii moja iko na blue, hii nyingine iko na white, red na black. Hii ni blue, red white.
na iko na meno Meno pia.
Na iko na meno meno.
Na shilingi.
Zile shilingi za kitambo. Sasa hiyo ina represent nini hiyo?
Hii ni utamaduni wetu tu sisi watu wa
Wamejikenda.
Sasa black inamaanisha nini kama ni utamaduni?
Na Afrikanisi tunapoona kama wewe si Mijikenda.
Ngoja, ngoja. Sasa okay.
Si ni ile black melanie ya Uafrika.
Sasa Sawa, acha Neddy asijibu. Wewe niambie hii blue inamaanisha nini?
Blue. Blue ni kizungu Kiswahili
Ama ni blue economy.
Naita hudhurungi. Yeah, na hiyo red of course ni damu. Nataka tujue zaidi na zaidi huu utamaduni wetu unavyokwenda. Kuna zile hatua zingine ambazo tukizisikia tunaziogopa kuhusiana na masuala ya uganga.
Kabisa.
Tutakuwa natuchapia pale moja mbili tatu. Alafu huu mziki wa Mwanzele, soko lake kubwa sana sana hapa pwani. Bro, Kilifi Wanasema kwamba huko ndo wanapiga sana bango na Mwanzele.
Hebu come close. close. Kule.
Pwani ni ushumbwanda kidogo ya Mombasani kidogo kuna kizazi kipya.
Lakini Mwanzele I guess ni Kwale na Kilifi. Kwale na Kilifi mostly ndo ni Mwanzele. Lakini sasa ukiingia kule Kilifi interior, kule ni nyimbo za kuomboleza bwana.
Interior. Ndema.
Ndema.
Ndema. Ushai kuwa mganga bro?
Sijawahi kuwa mganga.
Uko na hiyo ndoto ya kukuwa mganga?
Sina. Na siwezi kuwa mganga. Sina.
Kwani ni kitu gani unaogopa katika hali ya kuwa mganga? Si uganga pia ni kuna dawa za kiasili ambazo zinafanya vizuri.
Sasa mwanzo kwa nini niwe mganga?
Siku hizi hawaiti waganga, madaktari wa kienyeji.
Ama matabibu.
Watabibu. Mbona sasa unakataa kwa mganga ama ni kipi ambacho kinaweza fanya usikue mganga?
Wajua watu wanashindwa kuelewa uganga mwanzo. Huwezi amka tayari ukasema mimi ni mganga. Mganga mwenyewe anafanya kuoteshwa ule kwa ndoto.
Ala.
Tena akiwa mtoto. Kama kule kwetu kuna kijana ambaye ni mganga, lakini historia yake ya uganga alipokuwa na miaka 9, yani alikuwa kama chizi yani, akapotea akaenda msituni. Amekaa kama miaka 3.
Msituni.
Hakuonekana msituni. Na watu hawajui anakula nini na yuko msituni. Na kuna simba, kuna ndovu. Unaona sasa baada ya pale akakaa hiyo miaka 3, alivyorudi nyumbani akarudi sasa ako na miti yake, amechuna mti huu, mti huu, mti huu, na ndo pale uganga ukawa tayari umemuingia.
We.
Kwa hiyo uganga si eti tayari mimi naweza sema mimi ni mganga. Uganga ni uoteshwe.
Okay.
Katika maybe tuseme familia yenu kuna mtu mwenye ni mganga labda?
Ah, hakuna. Hakuna.
Neddy utatuambia mambo. Anyway, ndugu yangu Neddy, miziki iko type nyingi sana. Mbona wewe ukaamua tu ni Mwanzele tu na katika na yani unaopigania sana huu mziki wa Mwanzele, labda umepata soko lake ni vizuri.
Mwanzo mimi sijaanza na mziki wa Mwanzele. Wale wote ambao wananijua wanajua Neddy alikuwa hafanyi Mwanzele.
Ndio.
Hata mara yangu ya kwanza kutambulisha ngoma yangu mpya nilipokuja hapa kwenu sijatambulisha mziki wa Mwanzele.
Ndio.
Lakini babu yangu mimi mzaa mama ni mwimbaji wa hizi nyimbo za huo Mwanzele, mdundiko, yale makayamba makayamba kule nyumbani.
Okay.
Sasa wakati nikianza mziki nilienda nyumbani pale nikamwambia, basi babu, mimi ni msanii. Oh, wewe ni msanii? Ah, basi sawa sawa. Hebu nisikize nyimbo yako. Ilikuwa nimefanya nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa, ilikuwa ni Hovyo.
Ndio Hovyo.
Hiyo nyimbo inaitwa Hovyo ama iko Hovyo?
Nyimbo inaitwa Hovyo.
Okay.
Yani nilikuwa nimefanya na msanii mmoja wa kule Burundi kule, anaitwa Lolilo.
Lolilo.
Ni msanii mkubwa. Msanii mkubwa, nilikuwa nimefanya naye ngoma. Ngoma ilikuwa inaitwa Hovyo. Yaani ni katoto ambako tabia zake ziko hovyo.
Okay.
Ndio tukaita Hovyo, lakini si eti nyimbo yenyewe ni hovyo.
Oh.
Sasa ile nyimbo nilivyomsikizisha babu, nyimbo yenyewe ni ya mapiano.
Okay.
Alisikiza akasema, mbona sielewi hapa? Mbona sielewi hapa wewe sasa wewe unaimba nini?
Unaimba ovyo.
Wewe unaimba ovyo, unaimba bangi. Unaona? Kwa hiyo kama hakunisupport ile nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili sasa nikang'ang'ana sana, nikapiga, ilikuwa inaitwa Hakuna Shida.
Hakuna shida. Aya, katika hivyo vibao vyako vyote Neddy, tukiongelea tu venye wewe safari yako ya usanii, si ndio? Weakness yako kubwa ni nini? Yani kitu ambacho ukikifanya ama kikifanywa na watu wengine unajifeel, unajisikia ni kama mambo ya muziki ni basi. Yani una give up.
Hata before hata tuende kwa Neddy. Wewe weakness yako ni gani? Wewe
Nikikosa pesa tu utaniona kama yani sifai kabisa. Nikikosa pesa tu mimi natoka, yani niko off mood kabisa.
Are you sure?
Very sure.
Are you sure?
Neddy, weakness yako ni gani yani wewe mahali ambapo pakigusa tu kidogo na feel like hichi kipaji sasa ni basi?
Ziko nyingi. Hata hiyo ya pesa pia iko hiyo. Unajua sasa kila kitu mazee ni pesa.
Ndio.
Ni pesa. Mwanzo hata kwenda studio pia ni pesa.
Ndio.
Na kuna time itafika pesa huna na ni lazima mziki ufanye.
Okay.
Sasa unaona yani lazima unavunjika moyo yani hapa sasa mimi nafanyaje, nafanya kitu na hakinilipi. Lakini sasa mwisho wa siku kwa vile kipaji si cha kujibandikia, kimetoka kwa damu. Wajua ni kama vile tulikuwa tunaongelea mambo ya uganga. Mimi kipaji changu bro, si kipaji eti nimeamka tayari nikaona wenzangu ni wasanii nikasema wacha na mimi niende nikarekodi. Kipaji kiko kwa damu. Kuna time kabisa nasema mimi hasa mziki hata sitafanya mziki. Wacha mimi nifanye mambo mengine.
Okay.
Lakini kuna time nakuwa nimelala yani tayari yani nasikia yani kuna yani idea inakuja tu fulani yani kwa ndoto nasikia kama kuna nyimbo. Yani najisukuma tu yani naona tayari nimeenda.
Ndio hivyo tayari.
Sasa nimeng'ang'ana lakini ni kama imeshindikana bro.
Okay, sasa sitaki tuingie sana into details sana tukaongea. Nataka unajua hapa huwa tunaongea tu ile hali ya kukua free. Bana, kuna games zinaendelea Neddy za CHAN za kawaida tu. Wewe kama msanii lazima unaonana nazo sana sana na Wakenya wanapiga sana mazawadi nyingi.
Sana.
Kila kiongozi anakuja na ahadi zake. Jana Alicia Kanini alisema kwamba anataka kuachilia raundi mbili mbili wachezaji wa Harambee Stars kama zawadi yao, yani atawapatia akishamaliza game.
Sasa
Sijui unasema
Ngoja Neddy, tuanzie hapa. Unajua Alicia Kanini?
Namsikia.
Anamjua.
Humjui?
Anamjua.
Ah, tuambie tu, unajua alishaka nini?
Namsikia lakini simjui.
Ulimsikiaje?
Mwanzo sasa nyinyi mmeniambia raundi mbili mbili, sijajua kama raundi mbili mbili anatoa hizo pesa raundi mbili mbili ama raundi mbili mbili alikuwa anamaanisha nini?
Anawataka kuwapatia raundi mbili mbili wale wachezaji. Aende nao kimapenzi. Si Ruto alisema toa milioni mbili mbili na
Na sasa raundi mbili mbili si atakufa. Maana
Ni mambo yake.
Yaani yeye anaweza na mambo hayo.
Mambo yake.
Hiyo hapo unaonaje?
Raundi mbili mbili. Wale jamaa timu nzima.
Timu nzima na technical bench yote.
Kwa hivyo 40. Jamaa anaenda 80.
Sasa na mpaka
Team coach.
Team coach mpaka wale wengine pale, hata pengine waziri wa michezo naye waziri Mvurya naye apigwe raundi mbili pia.
Ndio hivyo apate pia. Apate.
Ama
Anyway, sasa Neddy, kwani Neddy, kabla tujaenda mbali sana. Huyu Neddy ashaoa? Ana watoto? Maybe Neddy ana date labda?
Neddy ana mke. Ana mke ndugu.
Oh, alioa kitambo.
Ashaoa.
Kuna watoto?
Watoto pia ako nao.
Au sio?
Wewe unangoja nini?
Na wewe unangoja?
Wewe unangoja. Ai, Neddy.
Okay.
Another question is, bro, una believe kwa uganga? Uko? Like una believe kwamba uganga uko?
Unaamini?
Unaamini kwamba uganga uko?
Uganga uko bro.
Na uchawi?
Uchawi pia uko.
Haya. Nataka kwa faida ya mtazamaji pale, tofautisha kati ya uganga na uchawi. Kuna mtu ametaja uchoji, wewe
Wajua sasa mchawi ni mchawi, maanake mchawi ni mtu ambaye ana roho mbaya.
Ehe.
Mchawi ni mtu ambaye ana roho mbaya. Mwanzo mchawi tuweza mfananisha na nyoka. Nyoka sana roho mbaya, maanake anakuuma na hata kukula, anakuuma kuacha. Si nyoka na roho mbaya huyo. Sasa mchawi yeye ana roho mbaya. Mganga ana roho nzuri. Maanake wewe si utarogwa, na ukisharogwa pengine mguu unaoza. Umerogwa kabisa. Sasa utaenda pale kwa mganga. Mganga yeye atakusaidia, atakupea dawa, ule mguu utapona.
Utapona.
Kwa hiyo tofauti ya mchawi na mganga ni vitu viwili.
Kuna hii situation ya sijui wanaita tego.
Tego.
Wewe unajua tego?
Tego nishawahi kuiona sana tego.
Tego ni gani?
Tego si ni ile ya kunasa.
Hiyo sasa. Jamaa ulale na bibi wenyewe ushikwe hiyo ama sio?
Kanate hivyo.
Ni hiyo tego, hiyo ndo tego.
Hiyo ni uchawi ama ni uganga?
Ule ni uchawi. Ule ni uchawi, lakini sasa uchawi ule ni mtu
Professional.
anaekea bibi yake. Yaani hataki mambo ya pengine Hataki mambo ya dunge dunge, hiyo dunge dunge hataki.
Dunge dunge.
Anaekea bibi yake na anamwacha bibi yake.
Ndio.
Yaani hataki magonjwa.
Aya, wewe unaona inasaidia jamii?
Sasa kwa kipindi hiki. Kipindi hiki lakini inasaidia. Sasa si hutaki magonjwa. Unaweza kuwa wewe pengine ni mtu wa kusafiri, umesafiri umeenda Nairobi, umeenda Kampala, umeenda.
Lakini wengine haifanyi kwa sababu ya magonjwa.
Sasa anaifanya kwa sababu ya magonjwa.
Na wivu pia.
Kwa sababu sasa wewe si una bibi yako umemwacha nyumbani.
Ndio.
Na wewe kule unakoenda pengine umeenda safari.
Ndio.
Hata mimi naona ni wivu. Unamshuku.
Si wivu, hataki kuletewa magonjwa. Juu yake akiwekea tego bibi yake, anaamini mimi kule nikienda nitakuwa najilinda. Kwa hiyo yeye naye ajilinde. Sasa akirudi akimkuta bibi yake ameenda amefanya huo mambo ya kuhanyahanya huko, ndo atashikwa na tego.
Na wewe kama unavyojua ule utaratibu kabisa wa tego, because uko katika asili ya kiganga, lazima hizi vitu unazifahamu kidogo. Je, mtu akishanaswa pale utaratibu ni gani?
Wa kuwa sasa
Washakwenda na bibi ya mtu kashanasa.
Kashanata.
Au utaratibu pale kulingana na kale
Kaelimu kadogo ka tego liko nako.
kaelimu kadogo katego ambako niko nako.
Ndio.
Na nishawahi kukashuhudia pia.
Endelea, alafu tupatie hiyo story.
Kuna jamaa
Tupe utaratibu.
we sasa kale huwa ni yule jamaa anaenda kwa mtaalamu. Anawekewa zile vitu. Na ukishawekewa tego, wewe nawe huwezi enda shiriki Tendo la ndoa nje.
Oh, kwa hivyo mfano mimi nikiwekea mke wangu, mimi nami siwezi enda,
Huwezi. Wewe nawe huwezi shiriki. Vile najua mimi, huwezi cheat.
huwezi cheat.
1-1.
Hakuna one side peke yake. Like mimi sasa nimeamua kuwekea mke wangu, sasa mimi niko free.
Lakini mimi naenda.
Hakuna ya hivyo.
Navyojua mimi kwengine unaweza, lakini yule bibi yako huwezi ukaenda nusu pengine vile sasa umekosana naye. Umekosana naye umemwekea tego. Maanake pia tego naona ni kama iko mara mbili. Juu unaweza kosana na bibi yako, na ukishakosana naye unaenda ukamwekea ile tego.
Kafunga. Ndio.
Na bado utakuwa pengine hujakosana naye na unamwekea ile tego. Sasa ukimwekea ile tego na hujakosana naye huwezi enda nje.
We!
Huwezi enda nje. Sasa maanake ukienda nje utakuwa ile tego kule umeitegua. Utakuwa umeitegua.
Sasa ni wafanye nini mfano wewe kama umeshuhudia kisa kama kile, wanastahili kufanya nini?
Kuna kale experience Kenya alikuwa anatuambia.
Atatuambia ni
Kuna jamaa alishikwa. Tena jamaa alikuwa na askari tena mkubwa sana. Alishikwa na bibi ya jamaa. Ilikuwa Mariakani hapo Gwasheni hapo. Kulikuwa na site ya Mchina hapo. Kipindi hicho hiyo SGR ilikuwa inajengwa. Kuna kampuni ilikuwa inaitwa CRBC. Sasa yule jamaa, si wajua Wachina walikuwa wakiweka kambi yao, pia kuna maskari wako pale kando wanaangalia usalama pale. Sasa yule mkubwa yule maskari alikuwa na bibi ya jamaa pale.
We.
Jamaa akabidi sasa akafanya mambo yake. Alafu yule jamaa yule askari alikuwa ameambiwa kabisa, bwana wewe uko na bibi yangu, achana naye.
Akanasa.
Yule jamaa akamkujia juu sana, hata akawa anataka kumkandani. Wewe sasa wewe yani wewe unasema niko na bibi yako, uliwahi kuniona? Jamaa akasema, sitaki maneno bwana, usinipige bwana. Wewe ni mkubwa bwana, wewe wewe kama huna bibi yangu sawa.
Endelea.
Jamaa akaachana naye. Baada ya siku kama tatu jamaa akanasa. Yule jamaa alikuwa ni dereva trailer nakumbuka. Alipigiwa simu yuko Nairobi. Alipopigiwa, bwana vipi? Mzuri mzuri, uko wapi? Mimi niko Nairobi. Unaenda unashuka? Mimi nashuka Mombasa. Oh. Basi ndugu yangu tunaomba msaada. Msaada gani? Kuna yule afisa fulani yule unamkumbuka, mlikuwa mnaongea siku ile. Basi yule jamaa kweli amepatikana bibi yako na inasemekana amenasa. Akasema usie huyo, manake mimi niliongea naye akasema yeye mwanzo mambo hayo yeye hayamuhusu, kwa hiyo si huyo, mimi bibi yangu hata sie kabisa.
Siye.
Alipigwa simu mpaka mwisho yule jamaa akazima simu.
We.
Jamaa aliumia, alikesha mpaka asubuhi. Menasa tu. Watu
Hakuna kutoka.
Ngoma tu imetulia chini ya maji.
walipelekwa mpaka hospitali ile ya Marekani pale. Walipelekwa hospitali pale, madaktari wajue ile kitu bro, usidanganywe na mtu. Ile hospitali haiwezi toka. Na ikilazimishwa ikitoka hospitali pale ni mmoja afe. Huo ni ukweli. Pale ni mmoja afe.
Ukweli mtupu.
Suluhisho ni bwana aridie pale, mmeelewana bwana,
Afanyeje?
Nipatie milioni zangu 3.
nipatie hiki, tukubaliane. Mkishakubaliana ndo anakuja anafanya maneno. Sasa yule jamaa alipopigiwa simu alikataa yaani alisema mimi si bibi yangu huyo.
We.
Akalazimishwa mpaka akaomba ile pesa ambayo anataka, wakakubaliana. Jamaa akaja, akaweka gari, akaja mpaka pale, akahakikisha kweli wamenasa. Akamwambia bwana, si nilikuja nikakwambia na ukakataa. Ah bwana, pole, nisamee ndugu yangu, sijui nini. Akaambiwa lakini sasa hiyo umekubali, sasa nipatie pesa fulani. Akakubali yule jamaa, na si deni. Kuna deni sijui nitakupatia kesho, kesho kutwa, nipatie cash, ni hesabu iko sawa, iko sawa, ndo nifanye mambo yangu.
Hapo hapo.
Jamaa akapewa pesa. Alivyopewa pesa, akaenda kule kwa yule mganga sasa. Akapewa kuna kisu. Kisu kuna ile nyumba yake inawekwa ile ambayo imeshonwa na ngozi.
Inaitwa choa.
Choa.
Inaitwa choa. Ile choa sasa. Akapewa ile choa na akapewa na miti miti ile kikwetu sisi tunaita mavuo. Inawekwa na maji. Kaja pale akaongea maneno yake, akachukua yale mavuo, akamfanyia fanyia maneno, akachukua ile choa, siko hivi, akaiweka hivi, alafu akaitoanisha.
Na ndio hivyo.
Na ndio hivyo.
We.
Watu
Na nilikwambia.
Huyu jamani mganga.
Na nilikuona.
Mimi si mganga. Mimi si mganga.
Be warned.
Lakini nilikuwa pale nikaona.
Be warned. Ukashuhudia kabisa.
Nikashuhudia,
From step A to Z.
Nikaona lakini si mganga.
Jamani.
Ananitia uoga.
Uoga sana.
Ananitia uoga.
Uoga sana. Ama labda hawa watu ambao huwa wanaekea tego ni mpaka muwe mna cheti cha ndoa ama ni
Maybe ushazaa na yeye vile.
Bora wewe
Ama hata girlfriend unaweza kumwekea.
Bora ni bibi yako tu, kuna vitu ambavyo unampatia. Hasa girlfriend si ni kama bibi yako, si utakuwa unamlipia, unampatia hata kama ni pesa. Unampatia pesa hivi ya hivi, yani bora ni kitu chako.
Itabidi tuwekee wetu.
Wewe wekea wako bwana. Umesikia hiyo, ukiwekea wako pia wewe umejifunga.
Mimi niko sawa, mimi sina shida.
Uko sure?
Yes, mimi sidanganyi.
Wewe.
Si cheat. Yes. Hiyo ni story nyingine tamu sana jamani. So mkae makini huku nje.
Long story bana.
Tukitamatisha Neddy. Tubaki kwa Mwanzele. Hii nyimbo unaona itapita Hando Cheku Cheku?
Hii Mwanzele. Mwanzele kivyangu mimi, wajua sasa mimi ndo msanii.
Ndio.
Nyimbo zote kwangu ni nzuri.
Ndio.
Siwezi sema itapita ama haitapita.
Ndio.
Shabiki ndo ana uwezo wa kusema ipi ni nzuri zaidi.
Okay.
Maana mimi ndo niliziandika na najua zote ni nzuri.
Okay.
Lakini kidogo hapo naweza sema kama hii Mwanzele ambayo tumeachilia sasa hii ni Mwanzele na bado pale ndani kuna Uswahili fulani. Maanake nimesema hata kuna watu wanatoka bara wanakuja pwani kucheza Mwanzele. Sasa kidogo itachukua mpaka kule kwa kaunti zingine, mpaka nchi zingine. Watakuwa wanaelewa ni kipi kilikuwa kinaongelewa pale ndani.
Okay. Labda kumalizia ndugu yangu tupaondoke hapa.
Like, okay, mi bado niko na swali hapo hapo kwa Mwanzele na Hando. Like wewe ndo ulifanya Hando na wewe ndo ulifanya Mwanzele.
Kabisa.
Kati ya zile ngoma zako mbili, Hando na Mwanzele, ni ngoma gani kabisa ambayo wewe ulijitolea ukafanya kama unajua hapa nilicheza kama mimi? Kwa sababu kuna ile ngoma like unajua hapa nilichemsha kidogo, but hapa nimejitolea ile yangu yote. Je, ni Hando ama ni Mwanzele?
Mimi naweza sema Mwanzele nimefanya na ile roho yangu kabisa, lakini Hando ile sasa nilivyokuwa studio nilikuwa na producer Toti pale. Nilipokuwa studio nilikuwa nimetayarisha ngoma fulani inaitwa Kazi Kazi, haijawahi kutoka lakini iko njiani inakuja. Bado nimefanya na jamaa yule wa Burundi anaitwa Lolilo. Sasa Toti nilikuwa namwambia basi bro, unaona mimi kule nyumbani babu yangu hana nivunja moyo sana. Kwa nini? Mimi kile nikimpelekea hizi ngoma mwenyewe nimejitahidi, nimefanya ngoma nzuri, anasema hapa simbi kitu, hapa ni bangi tu. Kwa nini anasema hivyo? Nikamwambia wajua babu yeye ni msanii wa Mwanzele. Sasa yeye anatarajia mimi nami nifanye muziki wa Mwanzele. Akasema basi naona babu ana kitu bro. Mwanzele ni muziki mzuri sana, unaweza enda. Kwa hiyo wewe kuna beat hapa naweza kugongea hapa. Ukajaribu Mwanzele. Mimi naona Mwanzele si idea mbaya. Babu ana kitu. Tota akagonga ile beat ya Hando ile. Ile Hando alivyoigonga ndo tukaandika ile Hando ile. Ile Hando hata idea ya Hando haikuwa Hando. Ilikuwa ile ngoma ilikuwa inasema umsena wangwe tete tete umsena wangwe tete tete umsena wangwe. Sasa tulivyofanya ile bridge ya msena wangu, Tota akasema basi unaona hii bridge. Hii bridge mwanzo ni kali sana. Unaweza andika kitu, andika kitu. Ndio tukaandika Hando sasa. Manake ile umsena wangu kwa mtu yeyote ambaye anajua kusikiza muziki ilikuwa tayari imeanzia katikati. Ilikuwa yani haina mwanzo. Wajua ngoma nayo lazima uipatie mwanzo ije mpaka katikati. Sasa ile umsena wangu kikwetu sisi tunasema ngoma iko katikati, yani watu tayari wamechangamka. Sasa akasema unaona hiyo bridge ya msena wangu, hebu ipatie mwanzo. Ipatie mwanzo, yani andika mwanzo, alafu hiyo hapo katikati tutepea kama bridge. Ndio tukaandika ile hando chiku chiku hando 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 chiku chiku, tukaandika ile ikawa kama chorus. Ilivyokuwa kama chorus sasa tukaeka verse 1. Kibua chenye musena nijere musichana munzo kutsomwa ni vinji Nikibuwa chenye musena nijere, msichana muzo kutsoma ni vinji, roho inaruma peni jikona, moyo naluma na kudungamia, shenene mayo hainukira, bodu kwa mairo anuebia, na moyo mimi basi Mana moyo usinipiga zongo.
Sina gongo. Haya.
Hapo.
Sasa hiyo.
Sasa Neddy, mi swali langu la mwisho ni katika full interview ambayo tumefanya nawe leo, places nyingi sana umetaja Burundi, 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 Burundi. Wewe na relationship yako wewe na Burundi ni gani?
Burundi mimi rafiki zangu wako Burundi, ni wanabiashara biashara ambao pia wanakuja Kenya. Kama vile nafikiri kuna mmoja nimekuja naye. Ni mkaji wa Burundi. Alafu pia nisingejuana na yule jamaa, nilijuana na mjomba wake Lolilo, ambaye yule jamaa ni Mtanzania. Yule Lolilo, wajua Lolilo ni Mburundi lakini mama yake ni Mtanzania. Sasa kipindi fulani nilikuwa Burundi, nilikuwa ndo najuana na mjomba wake Lolilo. Kipindi hicho Lolilo ni mkubwa, alikuwa amefanya mangoma na kina Diamond, amefanya na kina Alikiba, ngoma kubwa kubwa sana.
Mwisho kabisa, Neddy 254. Wasanii tumeona juzi KO alijifananisha, alijipendekeza ama alijionyesha kwa msanii Mr.
Mr.
Blue ya kwamba mwanzo ndo alijitambulisha rasmi mpaka akaamua kutoa miwani, ngoja nitoe miwani mwanzo nione vizuri.
Blue.
Wewe unaona vipi kwa wasanii kufanya jambo kama lile?
Mimi watu wameongelea vibaya, wanasema oh, sijui amejidalilisha, lakini kiupande wangu mimi naona yule jamaa alifanya sawa. Kwa sababu sasa yule Mr. Blue ni msanii mkubwa. KO yeye ni msanii mdogo. Kwa hiyo lazima alikuwa ni ampatie ile heshima. Na si unaona baada ya pale hata walipata collab. Kwa hiyo ni kitu kizuri kile. Sasa angemletea usanii ama angemletea ustar, ile collab angeipata.
Hapo sasa. Hiyo imekaa vizuri ndugu yangu.
Kama wewe humwezi basi ungana naye.
Au sio?
Kabisa kabisa.
Ungana naye.
If you can't beat them, you join them.
You join them.
Mazee,
Imekuwa Weekly Update Show episode 7. Tupatane next week, same place, same people, same time.
Yeah, man.
Tutakuwa tunakupigia story mingi sana. Itakuwa episode 8 vile.
Naam.
Tutakuwa tunafanya watu wawili kama kawaida. Nimekuwa wako Beka Smasher.
Niite Rajab Waziri. Bye bye.
Na mimi Neddy 254.
Yeah.
Kabisa.
We are out.